Na ndio unaona tangu, ngoja kidogo, tangu nikutane na ndugu yangu mkubwa Rais Uhuru Kenyatta, Kasongo na watu yake wanalia kama panya, kwa sababu wanajua Riggy G wakishikana na Uhuru Muigai Kenyatta, mlima imeshikana kama simiti na hatuwezi wachana, si ndio? Si ndio? Sasa huyu William Ruto anatuma watoto wadogo kumtukana Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia Kasongo, na nimeambia watu yangu wakina Karongo na akina Medho na Itungati, hao vijana wanatumwa na Ruto kutukana Uhuru Kenyatta. Wakitukana Uhuru Kenyatta, na nyinyi mpambane na hao kisiasa. Na nikwambia William Ruto, wachana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni rais wetu wa nne, amestaafu, ameenda kupumzika na watoto wake na wajukuu. Uhuru Kenyatta hapana yuko kwa kinyang'anyiro. Mimi Riggy G ndio ninapambana na wewe kwa debe, si ndio? Wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, hapana ng'ang'ana na Uhuru Kenyatta, rais wetu mstaafu. Kama wewe uko na nguvu, unajisikia ni mwanaume, kuja pambana na Riggy G, mtoto wa Mau Mau. Neguo, neguo, ithe ti oka ndĩmũrĩkĩrie, oka ndĩmũrĩkĩrie, si ndio? Si huyu Ruto nilimsaidia? Sisi Ruto tunajua kujenga, lakini tunajua kubomoa. Sisi watu ya mlima ndio tulikufanya rais. Si watu ya mlima na Riggy G mkubwa wao ndio tutakupeleka nyumbani. Sisi tulijenga na tutabomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Nimeona akisema, hebu nipatie hiyo simu iko hapo. Nimeona akisema, nimeona Kasongo akilia ati yeye alichaguliwa na Mungu na ati ya kwamba ate Uhuru Kenyatta hawezi mwambia kitu chochote, ati alichaguliwa ni Mungu. Wewe Kasongo ulikuwa unajifanya ni mtu ya Biblia. Ulikuwa unakuja hapa mlimani unaenda kanisa ine siku moja ukiwa na milioni 2, ukatudanganya tukiwa tumefunga macho, tukifungua ukakuwa umetugonga kura zetu. Let me answer William Ruto. You have said that you are God chosen and Uhuru Kenyatta cannot do anything about it. Let me refer you to the story of King Saul. 1 Samuel verses 8. The people of Israel demanded a king so that they could be like other nations. God, through Samuel, warned them that a king would take their sons to war. He warned them that he would take their daughters for service. He warned them that he would tax and take their land. But they insisted, despite the warning. The people refused to listen and still wanted a king. God allowed Saul to rule as a less. God allowed it. God told Samuel to give them what they wanted. And Saul was chosen as the first king. The lesson: God allowed Saul to rule as a lesson about consequences. Sometimes God permits what people insist on, even if it's not his perfect will. It showed Israel the cost of rejecting God and their direct king. And I want to tell you, Kasongo, after King Saul, na wewe ndio King Saul, we shall have David. Wewe Kasongo ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel, akatumwa na Mungu atuambie sisi watu ya mlima ya kwamba ukiwa rais utatutatiza, utahangaisha Kenya, utaua watoto, utapiga wengine risasi kwa mguu, utaiba mali yote ya Kenya.
Utauza kila kitu, na umeuza Safaricom, umeuza pipeline, umeuza mali yote ya Kenya. Lakini Mungu alikuwa ametuma Uhuru Kenyatta akiwa Samuel atuhatarishe watu yake, tusikufanye mfalme. Sisi tukakataa kusikiza Samuel. Mungu akamwambia Uhuru Kenyatta, "Samuel, wacha waumie, let us give that bad king they want." Akatupatia Saul. Wewe umekuwa Saul, umetuangaisha, umepeleka watoto wetu Russia kwa vita, umepeleka watoto wetu Middle East wamehangaika, umeua watoto wa Gen Z, umepora nchi, umeharibu masomo, umeharibu matibabu, umeharibu kahawa, umeharibu kila kitu. Wewe you are King Saul, na Samuel anatuambia musirudie makosa. Mungu alikuwa amenituma Uhuru Kenyatta nimwambie watu ya mlima, huyu Ruto ataumiza nyinyi, atamwanga.